Naam, mpenzi mtazamaji wa Atlas Media, kwa mara nyingine tunakuletea kile kipindi Kilio cha Jamii. Katika kupitapita kwetu tuliamua kwenda tunatembea mtaani mtaani ili tupate kujua mazingira ya watu ambao wanaishi kwenye mitaa mbalimbali. Ndipo tulipatwa kujuza kwamba katika huyu huwa au katika mazingira ambayo tuliopo hapa kuna familia ipo ambayo pia inahusika katika kipindi hichi cha Kilio cha Jamii, na tukaona ni vema sisi kama Atlas Media kuja kuchunguza hii familia, je, ni kweli iko vipi, ili tupate kuwaona, kuwajulia hali na tupate kuwasikiliza pia. Odi,
Karibu.
habari yako dada?
Nzuri.
Sisi ni watangazaji wa Atlas Media, lakini tuko katika hali ya kupitapita kutaka kujulia watu mbalimbali hali yao. Sasa basi tulisikia kwamba hapa kuna watoto wapo, kama ni wakwako sijui, eti ni mayatima. Je, ni kweli?
Ndio, wapo.
Basi ningiomba kama hutojali unipatie nafasi ya kukuona wewe na kuona pia watoto ili tupate kuongea nao na pia watazamaji wetu wapate kuelewa kwamba je, ni kweli hao watoto ni mayatima au mnaishije, we mama yao ni kweli uko katika hali gani? Kama hutojali basi nipe hiyo nafasi.
Karibu ndani, watoto ndio wako hapo ndani.
Kwa ndani najua kwamba kamera yangu haitoruhusu kwa sababu mazingira labda kutakuwa na giza, muonekano hautakuwa mzuri, lakini watoto ningependa basi hata watoe nje.
Espoir. Chanceline. Furaha.
Naam, mtazamaji wa Atlas Media, ni kama jinsi unavyoona familia ambayo tulikuja kuiona ni kama hii, na mama huyu sijajua kweli kama watoto ni kwake na mazingira ya watoto yako vipi, lakini kupitia kwa gisi tumemkutana naye, basi tutapata nafasi ya kuongea naye mengi ili tupate kumuelewa zaidi na tupate kujua kwamba shije katika hali ya na hao watoto. Kwa hiyo usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia ni kipi kitakachojiri kwa siku ya leo. Habari yako tena.
Mzuri dada.
Hebu niambie kwanza, kwa majina unaitwa nani?
Mie
Jaribu kupandisha sauti tukusikie. Kwa majina unaitwa nani?
jina langu naita Furaha Chuki na Mlape.
Okay. Kwa kifupi tulikuwa tunataka kujua kwa sababu katika kupita pita kwetu Atlas Media inakuwa na kile kipindi Kilio cha Jamii. Na hichi kipindi kinalenga wale watu wasiojiweza, wazee, mayatima, wajane. Kwa hiyo katika kupita pita kwetu tukasikia kwamba na hapa pia kuna mayatima, ni kweli?
Ndiyo, njoo hapa.
Hebu tupe story kidogo kupitia watoto wako, ilikuwaje, mume wako akafa katika mazingira gani na ukajikuta kuwa umebaki na hao watoto? Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi, ndanza nikaeleza baba waligonjwa akafa, akacha watoto wangali wadogo sana, batoto peke ni walemavu, ngokula kwa matatizo, bamwa bako bakusoma, sina ile maisha kubasomesha, na baki mnyumba ya kupanga, nyumba yenyewe inavuya kwa watoto.
Na katika maisha yako unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nasomba michanga ila ndio nipate chakula cha watoto.
Unasomba mchanga, na katika kazi yako ya kusomba mchanga kwa siku unakuwa unapata kipato cha pesa ngapi?
Pasipo nishabaitisha napata ile 1000 francs, napata vitolea kukulisha watoto.
Kwa hiyo ukienda kusomba mchanga unakuwa unabahatika kwa siku unapata pesa 1000.
1000.
Unakuja unanunua kama hizo nyanya unakula na watoto.
Nakula na watoto.
Na toka mume wako alivyofariki na ukabaki na watoto, familia ya mume wako haikujitahidi hata kujitokeza kusaidia kulea watoto?
Wapi? Habana maisha.
Na wenyewe maisha yao ni hivyo hivyo.
Habana maisha ni madogo sana. Sasa huyu garso ndio mlemavu sana.
Na watoto huyu, na kitu gani ambacho kilimkumba? Alizaliwa hivyo ama?
Hata hakuzaliwa hivyo. Kitu kile kilimkumba pigwa siku alikamatiwa na magonjwa ya kukumbwa. Nikana mtoto bisa anatembea lakini mwili yake haina sawa, na ndio kabakia na ulemavu, lakini nilikuwa najitahidi wa kunisaidia wanisaidie, ila nipeleke mtoto kwa mganga niangalie nini inamsumbua.
Na ulishajitahidi kumpeleka hospitali mara ngapi?
Sijitahidi hata mara moja, juu sina uwezo.
Na ulisema hii nyumba eti kwamba unapanga, unalipa kwa mwezi ngapi?
Kweli nyumba ninapanga nalipa kwa mwezi $10. Nishakuwa na deni ume ya miezi 10.
Unalipa kwa mwezi $10 na ulishakuwa na deni ya miezi 10.
Ndi.
Sasa una matumaini hizo pesa utazipata wapi? Maana unafanya kazi ya kusomba mchanga, huna msaada. Hiyo pesa ya kulipa nyumba utaipata vipi sasa?
Nalomba kwa msaada banisaidie, ule mwana atajitokeza aendelee kumsaada nisaidie, ila niangalie ya watoto sisi wataishi kwa kulipa nyumba, kwa kusoma na kwa kula.
Ina maana hao watoto wako hawasomi?
Hata.
Na wewe kama mzazi unaona sasa hivi tuko katika mwezi wa kila watoto waishafungua shule, na una wazo gani au kitu gani kiko ndani ya nafsi yako juu ya watoto wako kwenda shule?
Nilikuwa na uwezo na wazo ya kwenda kwa masomo, lakini sina leo uwezo kuvalipia na kuvalia uniform.
Hii ni Atlas Media, kipindi ni Kilio cha Jamii, na ilikuja leo kukuona wewe kama mama, na inasikitisha sana kuona uko na watoto ambao kidogo unawalea peke yako. Ulizaa na mume, lakini mambo ya Mungu yana makosa, baba yao amefariki, ulibaki nao, hawana msaada wowote. Wewe kama wewe unaweza ukawaambia watazamaji wetu nini? Una kipi ambacho unaweza kuambia hata serikali yetu kufuatana na watoto waliopo, wanahitaji kusoma, wanahitaji hiki na kile? Ni ujumbe gani ambao unaweza ukatuma kwa watazamaji ambao wanakufuata sasa hivi ku media ya Atlas?
Mbo, serikali yetu kweli inaniangalia, lakini haiwezi nipatia msaada kuhusu watoto, lakini ule mwana atakuwa ku TV anaona zile picha za watoto, naomba msaada kwake.
Na ni msaada gani ambao unaweza ukapendekeza utolewe kwa hao mayatima ambao ulibaki nao?
Msaada chochote ana atakuwa nacho.
Mtazamaji wa Atlas Media, najua sina mengi ya kuzungumza, kwa hiyo alichokizungumza huyu mama aliyebaki nao watoto wake kinatosha, kinatosha, sina cha kuongea. Lakini ulisema kwamba huyu ni mlemavu, lakini nilivyopiga hodi hapa niliona anasimama. Hebu anaweza katembea kidogo nikaona.
Mwambie atembee kidogo, lakini kutembea kwake Anaita ndio hiyo ndio Espoir.
Anaitwa nani?
Lakini anafika pale na
Espoir. Simama tuone.
mpaka ni mubane ndio ashimame.
Tembea kwanza kidogo mpaka kule.
Tembea kule. Wende kaka, tembea.
Hiyo ni hali halisi ya mtoto Espoir ambayo kidogo mama yake anasema kuwa alikumbwa ndio akajikuta kwa katika hali hiyo. Ni mlemavu pia kama jinsi unavyomuona, na anahitajika sasa kwenda shule licha ya kwamba ni mlemavu, lakini ni mbovu na pia hela ya kwenda shule hana. Ni mayatima ambao wanajitahidi kulelewa na mama yao ambaye anajishughulisha na kazi ya usombaji wa mchanga. Kwa hiyo Atlas Media inaleta kipindi Kilio cha Jamii ambacho kipo kwa ajili ya kulenga watu kama hawa, mayatima, wajane, wazee wasiojiweza na wengi wenye kuwa na matatizo kadhalika. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na chochote cha kukomenti, kusubscribe channel yetu usikosi, kulike na kushare. Ambatana na Atlas Media ili kupata kujua mengi, na pia kama kunaweza kuwa mchango wote ambao unaweza kutaka kuutoa kwa ajili ya kusaidia mayatima, wazee, wagonjwa, wale wasiojiweza. Kwa hiyo kupitia namba hiyo ambayo unaiona kwenye video hii unaweza kuwasiliana na Atlas Media na msaada wako ukafika. Asante.